You got your 15,000 at the end of the year.
Tukirejelea taarifa yetu ambayo tulikuwa tumeipa kipaumbele hapo awali ni kwamba Wakenya wamehimizwa kuendelea kukumbatia umoja na ushikamano ili kulinda tamaduni zao na kuimarisha maadili na malengo ya taifa. Haya yalijiri wakati wa maadhimisho ya siku ya utamaduni ambapo mamia ya Wakenya walifurika katika ukumbi wa Bomas hapa Nairobi. Shughuli hiyo ikiongozwa na mama wa taifa Rachel Ruto. Jamii mbalimbali zilionyesha tamaduni zao za mziki, vyakula na hata mitindo ya mavazi. Emmanuel To anaarifu.
Kutoka kwa jamii ya Wamasai hadi jamii ya Kiluhya magharibi mwa taifa na jamii zingine mbalimbali nchini, Jumatano ukumbi wa Bomas ulikuwa jukwaa la utamaduni, taifa likiadhimisha siku ya kwanza ya utamaduni nchini.
Very well done, Kirinyaga.
Mama wa taifa Rachel Ruto aliongoza shughuli hiyo akiwarai Wakenya kukumbatia umoja unaoletwa na tamaduni zinazopatanisha.
This day also encourages us to explore, appreciate, and understand each other's cultures, enabling us to foster a sense of unity and shared identity. On a global scale, culture has become an integral part of any nation's foreign policy, serving as a means to promote tourism and attract investments.
War is bad, and war should be condemned. But even more vehemently is that people who choose to do the wrong things and go to war should respect our cultural buildings, our cultural institutions, our religious institutions.
Let us embrace the opportunity to bridge gaps, build bridges, and foster a sense of pride in our shared identity.
Viongozi mbalimbali pia walitumia fursa hiyo kukemea tamaduni potovu. Mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei akiwataka Wakenya kusaidia kupambana na jinamizi la ufisadi nchini.
Corruption is a vice. Corruption has permeated across all the sectors. Let us join hands and fight together. Let us retreat to our culture, our tradition, and bring up men and women that tomorrow and in future will be people who are just, straightforward, sticklers of the truth.
Katibu katika Wizara ya Utamaduni Umi Bashir pia alitangaza kwamba mchakato wa kuwa na mavazi ya kitaifa upo jikoni.
We promise by the next Utamaduni Day, we will consult and we vow to at least have a Kenyan national dress by the next Utamaduni Day.
Nje ya ukumbi wa Kenya mbalimbali pia waliendelea kuonesha baadhi ya tamaduni zao za vyakula vya asili, urembo na uongozi, wakiwakumbusha Wakenya kuwa mwacha mila ni mtumwa. Siku ya utamaduni huwapa fursa Wakenya kukumbatia tamaduni zao na kuadhimishwa tarehe 10 mwezi Oktoba baada ya siku hii kubadilishwa kutoka Moi Day. Emmanuel To, KTN News, Nairobi.
Taarifa nyingine ambayo pia tuliweza kuandalia hapo awali, mtazamaji, ilikuwa ni maandalizi kutoka kwa baadhi ya kaunti ambapo katika siku za hivi karibuni umeona kila